Dira sio tatizo, lakini watu wana sintofahamu ya watu ni Mbowe haonekani mahakamani. Hiyo ndio sintofahamu ya watu. Mbowe haonekani mahakamani, ndio maana watu wanasema ah, huyu mtu mahakamani hapo Dar es Salaam haonekani, lakini kwenye dira anaonekana. Sasa ule ukaribu wa Mbowe na ama Rais Samia ama na viongozi wa serikali, wewe huone kama unaleta shida kwenye Chadema? Kwa sababu Mbowe bado ni kiongozi wa Chadema, hata kama unasema kuna watu walimwambia Mbowe asizungumze kwa sababu sasa, lakini hata kuonekana. Lakini kingine, una swali la pili, chama kimekuja na no reform no election, na wewe bado ni mwanachadema, wewe msimamo wako ni upi? Sababu siku bado unaweza kesho hapa ukaa sijui ukaenda. Sasa wewe msimamo wako ni upi? Sababu hata huyo unayemtetea aliulizwa akasema ah, sio kiongozi, siwezi kuzungumza, lakini mbona wanachadema wengi wanazungumzia no reform no election? Sasa wewe msimamo wako ni upi kama mwanachadema? Ni no reform no election. Lakini kingine, swali la tatu, sasa hivi toka Lissu amekuwa ametoka mwenyekiti huu wa Lissu, sasa hivi chama kimekuwa na misukosuko mingi, kama kimeshazuiliwa kufanya siasa na kila kitu Chadema kimezuiwa kufanya. Unauonaje mustakabali wa Chadema huko mbele? Na mwisho kabisa, wanachadema sasa hivi naona wote mmekwenda kwenye upepo wa Gwajima na Polepole. Gwajima mshasahau mengine yote yenu, lakini sasa hivi hii inakuwaje? Kama yani kipindi kitokea huyo Gwajima alikuwa mbaya, Polepole alikuwa mbaya, lakini sasa hivi kazungumza tu hii kidogo, wote mmeshakimbilia, mnaona kama ndio mkombozi wenu. Na hii hilo la mwisho.
Sasa naomba nijibu haya maswali yamefika manne.
Takriban.
Sawa, nashukuru sana. Ni Oscar kutoka Jambo TV, si ndio? Sawa. Nitaanza na swali la kwanza. Umeuliza juu ya ninazungumziaje ukaribu wa Rais Samia na Mheshimiwa Mbowe na sintofahamu ambayo sasa inajengeka ndani ya chama. Pengine watu wanaona sasa kwa nini mbona Mbowe yupo karibu sana na Rais Samia. Mimi nauzungumziaje huo ukaribu huo? Ukaribu wa Freeman Mbowe na Rais Samia kwa mtazamo wangu ni mzuri kwa sababu moja na ni mbaya kwa sababu moja pia. Yaani ni nzuri upande mmoja na ni mbaya upande mmoja. Huo upande wa ubaya ndio unaoleta sintofahamu ambayo ndugu yangu Oscar ameisema, lakini kuna uzuri wake. Ubaya, nianze na ubaya alafu nimalize na uzuri. Ubaya wa ukaribu huo unaweza utakuwa ukaribu huo unamsaidia zaidi Rais Samia pengine kuliko hata Freeman Mbowe mwenyewe. Na technically ukimsaidia Rais Samia, sisi kama Chadema kwa muda huo tuna lose. Lakini upande wa pili wa faida ya ukaribu huo ni kwamba ukaribu wa Freeman Mbowe na Samia unamnufaisha Samia peke yake na sio CCM, kutokana na mivutano yao ambayo wanaendelea kule ndani. Kwa hiyo huko mbele ya safari, baada ya Rais Samia kuwa sasa hayupo tena kwenye siasa za Tanzania, ukaribu huo utakuwa umeleta damage kubwa sana kwa CCM. Sijui kama nimeeleweka. Yaani ukaribu ambao tunauona unamnufaisha Rais Samia, lakini ni kwa muda mfupi ambao yeye atakuwepo pale, lakini unakiathiri Chama cha Mapinduzi ukaribu huo, kwa sababu kuna vitu ambavyo watapoteza as we go. Hilo la kwanza. La pili, umenitaka niseme msimamo wangu juu ya no reform no election. Mimi ninakubaliana na no reforms no election kwa sababu Mwaka jana Novemba mimi nilienda pia kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Nilichokiona hata ambacho angalau vyombo vya habari mmeripoti sehemu ndogo sana ya mambo mabaya ambayo yanaendelea kwenye nchi yetu kuhusu demokrasia. Kwa hiyo ni kweli kwamba sasa hivi Tanzania uchaguzi hauwezekani mpaka kwanza zifanyike reforms. Na kwa mazingira yaliyopo kwenda kwenye uchaguzi bila reforms ni ama kwenda kupoteza watu kwa maana ya watu kuuawa, kupoteza rasilimali kwa maana ya fedha, utaingia gharama kubwa. Lakini mazingira yaliyopo ni wazi kwamba hakuna tunachoweza tukaambulia. Kwa hiyo msimamo wangu ni ninakubaliana na chama kwenye no reforms no election. La tatu, umeuliza kwamba tokea Mheshimiwa Lissu awe mwenyekiti wa chama, mustakabali wa chama umebadilika sana na mpaka sasa hivi chama kimefungiwa kufanya shughuli zake za kisiasa. Ninazungumziaje hayo? Hapa mimi naweza tu nikatoa mwito kwa Rais Samia hususan juu ya hili swala la chama chetu kudhibitiwa kufanya siasa. Ukiangalia nchi za Afrika Magharibi kuanzia mwaka 2020 mpaka 2023 yalitokea mapinduzi mengi sana. Mali, Guinea, Burkina Faso. Moja ya sababu ambayo ilipelekea mapinduzi ya kisiasa kutokea kwenye mataifa ya Afrika Magharibi ilikuwa ni makosa ya watawala kudhibiti vyama vya siasa. Mfano, Burkina Faso walikuwa na issue nyingine ya mizozo ya kiusalama kwa sababu kuna jamii zao zilikuwa attacked na baadhi ya vikundi. Kwa hiyo ndio ile Januari Damiba akawa akampindua Rais Roch, alafu baadaye yeye mwenyewe akaja akapinduliwa tena na Ibrahim Traore ambaye mpaka sasa hivi ndio rais wa Burkina Faso. Ukiachana na Burkina Faso, nchi zingine kosa kubwa ambalo watawala walilifanya ni kudhibiti vyama vya siasa. Lilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo Rais Samia pia naona amelifanya la kudhibiti Chadema isifanye siasa. Kwa hiyo natoa mwito, ile kesi ambayo inaendelea, kwanza ni kesi mbaya kwa sababu inakwenda kutikisa pia muungano. Kwa hiyo itazamwe hata kwa maslahi ya taifa, iondolewe ile kesi, Chadema turudi uwanjani. Na kesi ile imedhihirisha kwamba upinzani hauepukiki. Baada ya Rais Samia kuwazuia viongozi wa Chadema kukidhibiti chama chetu kisiendelee kufanya siasa, ametengeneza sasa, ndo ameibuka, nikijibu na swali la nne hapo hapo, ndo ameibuka Gwajima na Polepole ambao sasa ndio wamegeuka sasa wamegeuka wapinzani kwa niaba yetu. Sawa. Kwa hiyo kwa maslahi pia ya taifa, ile kesi ni mbaya na inabidi kesi ile iondolewe. La mwisho kuhusu Gwajima na Polepole na kwamba umesema tumebadilika tunafata upepo wao. Hapana, wao ndio wanafata upepo wa Chadema na sio kwamba Chadema inafata upepo wa Polepole. Hapana, yeye ndio anafata upepo wa Chadema kama ukiangalia vizuri. Na kwa mfano kama mimi wakati Polepole ametoa ile barua ya kujiuzuru na baadaye akafanya press yake ambayo ilirushwa Facebook, mimi nilikuwa nakumbuka Polepole, ukiangalia kuanzia Disemba 2017 wakati anatoka jimbo la Siha, huyu Godwin Mollel ambaye sasa hivi ni naibu waziri wa afya anajiuzuru ubunge wa Chadema, alafu anajiunga CCM, alafu akijiunga CCM anagombea tena ubunge aliojiuzuru. Mtu ambaye alikuwa ni catalyst wa uchafu ule ni Humphrey Polepole.
Na baadaye Julai akaja huyu Mwita Waitara Ukonga, akaja James Ole Millya ilikuwa Simanjiro, akaja nani Paul Ngekule Babati mjini. Hao walikuwa wanajiuzuru, wanajiuzuru ubunge Chadema leo, wanajiunga CCM leo, alafu wakishajiunga CCM uchaguzi mdogo unaitishwa, tunaingia gharama kufanya uchaguzi wa jimbo ni shilingi kwa wastani ni is pretty much 2.7 billion TZS. Sawa, hiyo ni average, ingawa inapishana, kuna majimbo yanazidi kidogo, kuna majimbo yanaweza ikapungua. Ni Humphrey Polepole ndo alikuwa catalyst wa huo mchezo, na kile kibegi chake alikuwa na kibegi hivi cha brown. Sawa. Kwa hiyo na baadaye wakaja akatoka mbunge wa Kilombero Peter Lijualikali, akatoka mbunge wa Ndanda Cecily Mwambe, sawa, na wengine wengi, orodha ni ndefu. Sawa. Ni Humphrey Polepole ambaye alikuwa kwenye mchezo mchafu ambao sio tu kwamba ilikuwa ni tuliita biashara ya binadamu, wananunua watu. Sawa. Kwa hiyo huwezi kuandika historia ya Chadema 2015 2020, historia mbaya ya Chadema bila kuandika jina la Polepole haiwezekani. Lakini sasa Polepole na hata mimi baada ya Polepole kuongea kuna kitu kwa kinanijia kwamba nitoke nimsagesage ili mpate hicho ambacho wanahabari unataka kukisema kwamba tuoneshe ule upinzani, lakini ningekosea kwa sababu Polepole amekuja kushambulia kwa adui. Yaani Polepole anashambulia kwa nani? Kwa adui yetu. Kwa hiyo muda ule Polepole kwetu anakuwa ni mzuri. Sawa, na ndio maana mimi sikuweza kutoka na mambo ambayo nayajua sasa ya huyo Polepole, niite press ni msage sage na kutoa machungu yangu ambayo alitusababishia wanachadema kwa ujumla 2015 2020. Kwa nafikiri maswali yako yalikuwa manne. Hitimisho tu ni hilo kwamba sisi hatufuati upepo wao isipokuwa wao ndio wanafuata upepo wetu. Nafikiri mimi nimemaliza hayo maswali. Kuna swali jingine? Yameisha basi. Nawashukuru sana. Kidogo nimesema leo bwana.
Jadi pengen punya jas.